Bondia Shabani Kaoneka amesikitishwa na kitendo cha makampuni pamoja na media kumpa nafasi kubwa bondia mwenzake Karim H Saidi au maarufu kama Karim Mandonga kuliko yeye ambaye alifanya vizuri katika pambano lililochezwa hivi karibuni mkoani Songea. Katika pambano hilo Shabani Kaoneka alishinda kwa KO, lakini mara baada ya matokeo hayo nafasi kubwa, sapoti kubwa, dili mbalimbali zinaenda kwa bondia aliyepigwa, namzungumzia Karim Mandonga. Sasa kitendo hiko kimeonekana kumsikitisha bondia Shabani Kaoneka na kutoa kilio chake siku ya jana ya tarehe 8 mwezi wa 8 alipoalikwa na klabu ya Simba kama mmoja wa wageni katika kilele cha tamasha la Simba Day. Shabani Kaoneka ni bondia mzoefu, niweze kusema hivyo. Amepigana jumla ya mapambano 32. Kati ya mapambano hayo 32 ameshinda mapambano 9 huku 6 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 16, 8 akipigwa kwa KO, huku akitoka sare mapambano 7. Ni bondia mwenye nusu nyota. Kwa Tanzania ni bondia wa 12 kati ya mabondia 31 katika uzito wa super middle, lakini kidunia ni bondia nambari 697 kati ya mabondia 1394. Ana umri wa miaka 26 kwa mujibu wa BoxRec. Lakini kwa upande wa Karim Mandonga, yeye ni bondia aliyepigana jumla ya mapambano 5 yaliyorekodiwa na mtandao ya BoxRec, lakini kati ya mapambano 5 amepoteza mapambano 3 na kupigwa KO mapambano yote matatu hayo, akitoka sare pambano moja, lakini akishinda pia pambano moja tu. Ana umri wa miaka 43 kwa mujibu wa mtandao huo, akiwa ni bondia wa 22 kati ya mabondia 32 katika uzito wa super middle. Kidunia ni bondia wa 1139 kati ya mabondia 1494. Pambano lililompa maarufu zaidi na kumtoa, niweze kusema hivyo, ni lile alilopigana na Magambo Christopher, pambano lililofanyika tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022, na katika pambano hilo Karim Mandonga alipigwa kwa KO. Amekuwa bondia maarufu zaidi kwa siku za hivi karibuni kutokana na rekodi yake ya kupigwa mara kwa mara, lakini akiwa nje ya ulingo huwa anatoa tambo na vitisho vya hali ya juu. Sasa Shabani Kaoneka ametoa kilio chake kwa makampuni mengine na wadau mbalimbali wa msapoti kutokana na yeye ndiye aliyefanya vizuri katika pambano hilo. Kumbuka Shabani Kaoneka ni bondia mzoefu kama nilivyokuambia, ashawahi kupigana na bondia HassanMwakinyo mara mbili. Pambano la kwanza akimchapa HassanMwakinyo kwa KO, pambano lilofanyika mwaka 2016, ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 5, lakini HassanMwakinyo akamchapa pia Shabani Kaoneka kama kulipiza kisasi hivi, pambano ambalo lilifanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2016. Kwa hiyo walishakutana pia na HassanMwakinyo, namzungumzia Shabani Kaoneka alishakutana na HassanMwakinyo katika mapambano mawili. Japokuwa pambano la kwanza ambalo HassanMwakinyo alipigwa, HassanMwakinyo mpaka hii leo hakubaliana na matokeo yao. Anasema kwamba ni pambano ambalo lilitengenezwa kwa bondia Shabani Kaoneka kuchomoka na ushindi katika pambano hilo. Sasa tumsikilize Shabani Kaoneka akitoa malalamiko yake kwa hiko ambacho nimekwambia kwamba watu wanampa support zaidi Karim Mandonga kuliko yeye ambaye alifanya vizuri katika pambano hilo lililofanyika huko Ruvuma mkoani Songea. Lakini kisha tujadiliane katika sehemu ya comment hapo kwa maoni zaidi, nini ambacho tunamshauri Shabani Kaoneka kutokana na hiko ambacho amekisema. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Na sasa pia tunapatikana katika mitandao ya Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz. Sikiliza mahojiano aliyofanya Shabani Kaoneka na waandishi wa habari mara baada ya tamasha la Simba Day.
Bwana, mpinzani wako alikuwepo katika tamasha la kilele cha wiki ya Mwananchi, lakini pia alikuwepo katika mchezo ambapo Yanga amepoteza dhidi ya Vipers. Wewe leo umekuwepo, umepata ushindi, timu yako imeshinda. Unamwambia nini Mandonga?
Mimi namwambia kama Kaoneka ni timu ya ushindi, basi Simba ndio ni timu ya ushindi. Ndio maana imeshinda.
Pengine labda mpinzani wako alikosea njia kwenda ambapo wamekosa ushindi.
Kakosea njia sana.
Uko tayari kurudiana naye au ndo kama kawaida yako kwamba
Hata asubuhi? Hata asubuhi. Na mimi nimeshamwahidi hata kama anataka kurudiana mimi siwezi kufanya mazoezi kwa sababu nilifanya mazoezi kwa kipindi kirefu sana, nikategemea kuja kukutana na mtu kidogo atanipa challenge. Lakini Mandonga hakunipa challenge yote. Mandonga alikuwa anaweza kumpiga hata raundi ya kwanza. Kwa sababu nikasema tungoja nisogeze sogeze kwanza, Sogeze sogeze kwanza, watu wafurahi kidogo, onje laza. Na hata ile raundi ya nne mimi nilimwambia Mandonga, nikamwambia Mandonga, sasa hii raundi nakupiga.
Watu wanasema ameimprove. Pambano la mwisho kabla ya lako alipigwa kwenye raundi ya kwanza, kasogea mpaka.
Mimi ndo nilimlea, haja mtu chochote. Mimi ndo nilimlea. Mimi nitaka kumpiga hata raundi ya kwanza ningempiga.
Watu wanasema kwamba wewe umekuja kutembelea ndoto ya Mandonga, ni sahihi?
Sio sahihi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba na naipenda Simba.
Nini kinachomponza Mandonga kila siku anapoteza? Maana kuna pambano moja tu ambalo ndo limebakia kuwa kielelezo.
Mandonga maneno mengi kuliko mazoezi. Naweza akaja kufa ulingoni. Anaweza kama mimi hata kumuua ningemuua.
Ni Mandonga mtu kazi.
Katika mabondia wepesi, yule bondia mwepesi sana. Ni bondia mwepesi.
Anasema umepata bahati tunaye, ikitokea nafasi tena uweze kukubali.
Yule ni kauli yake maneno, mazoezi yake maneno. Kwa hiyo hawezi kusumbua.
Unamuona wapi Mandonga kwa upande wa deals mbalimbali? Tunaona anasaini mikataba, anaenda, anarudi, anapata nafasi sehemu mbalimbali. Wewe kama bondia, tukizungumza kispoti, unamuona wapi Mandonga?
Mandonga namuona ni mtu mwenye bahati kuliko sisi, kwa sababu hata mimi binafsi inaniuma, kwa sababu mimi nifanya vizuri sipati support kubwa. Lakini yeye aliyefanya vibaya ndo anapata support nyingi kuliko Kaoneka.
Kwa kiasi gani hii inakuvunja moyo?
Inanivunja moyo kiasi kikubwa sana. Sababu mpaka wakati mwingine natamani hata ningekuwa nimezaliwa Uingereza. Hapo bondia mda anafanya vizuri anapewa thamani.
Ile Mandonga kwenda kule na wewe kuja huku ni kama battle inaendelea hivi.
Ya watu wanaendelea, lakini yule amepata bahati kuliko mimi. Kwa sababu hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe wakati mwingine unaona kama wanakuwa mnakuwa wanafiki. Mkimwona Kaoneka karibu kwenye sehemu ndo mnasogea. Lakini kama wewe Wasafi uje kuniita hata ofisini kwako kanioja. Lakini mbona Mandonga mnamfanyia surprise nyingi, mnamuita twende sehemu hii sehemu hii. Mimi niliyeshinda nakuwa maskini, aliyepigwa anakuwa tajiri. Mimi najisikiaje? Inatosha mwandishi.
Hayo ni mahojiano aliyoyafanya bondia Shabani Kaoneka na waandishi wa habari mara baada ya tamasha la Simba kumalizika siku ya jana ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika tamasha hilo ama kilele iko cha Simba Day. Shabani Kaoneka kama umeweza kumsikia hapo akitoa malalamiko yake kwa wadau, media na watu wengine katika sekta nzima ya michezo kutoa sapoti pia kwake kuliko wanavyompa sapoti bondia Karim Mandonga. Karim Mandonga amekuwa akijizolea umaarufu siku baada ya siku, hivi karibuni akiitwa na vituo mbalimbali vya habari kufanya naye mahojiano. Sasa Shabani Kaoneka naye anataka mahojiano hayo, lakini pia akitaka dili mbalimbali zije mikononi mwake na maisha yake yaweze kusonga mbele na yawe mazuri kama yalivyo kwa mabondia wengine. Na hapo akisikika pia akisema kwamba anatamani hata angekuwa anacheza ngumi huko Ulaya au Uingereza, kwa maana huko bondia anayefanya vizuri ndio anapewa sapoti kubwa. Nini maoni yako juu iko ambacho amekizungumza Shabani Kaoneka? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia nikwambie tu kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz.